Yes bana, hii ni Carrymastory na kama kawaida bana, katika moja na mbili bwana, tukawa tumekutana na mtoto mmoja ambaye pia anafananishwa na star mmoja maarufu sana hapa Bongo. Namzungumzia, I think haina haja kwa ajili ya kuzungumza bwana. Sura yake unavyoiona unaona jinsi ambavyo pia anafanana na star huyo. Mami, mambo ni aje?
Poa, mzima.
Uko fresh?
Alhamdulillah, niko fresh.
Nilivyokuona tu nikawa nimestuka nikasema, haiwezekani bwana. Huyu mtu mbona anakuja kimya kimya hapa?
Amna bwana, kawaida mbona.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Aiman.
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 Aiman, hapa mjini unakaa wapi?
Magomeni.
Magomeni. Aiman, hivi asilimia kubwa unavyokutana na watu, yani mimi najua bwana ushafananishwa sana na Nandy. Tumtaje tu na Nandy, unafanana sana na Nandy. Hivi unakutana na hizi comment watu wanakufananisha na Nandy?
Yeah, zipo yani watu wananiambia sana. Unajua mtu mwingine anakucheki. Hey, mambo we Nandy vipi? Mimi naambia tu hamna bwana, duniani jua wawili wawili. Kwa hiyo huwezi kujua labda Mwenyezi Mungu akupangia nini mbele yako, au mtu labda mbele yako akupangia vipi. Unajua vitu vingine ni vinatokea tu kwa binadamu na kwa mtu yoyote. Kwa hiyo mimi sikupata nafasi ya kuonana na Nandy, lakini ninaambiwa umefanana naye. Na unajua tena mastaa ukiwacheki ukimcheck DM vipi yeye mtu anavimba, unajua ile mtu ni star anajulikana, kwa hiyo lazima mtu avimbe. So ndio hivyo.
Ulishawahi kumcheki Nandy hata siku moja?
Hapana, sijawahi, lakini naingia katika page yake namwangalia, yani ila nampenda, najua anaimba muziki mzuri na anajua.
Okay.
Yeah.
Ukikutana na watu wanakufananisha na Nandy hivi, wewe unaichukuliaje?
Amna, nachukulia kawaida, ila japo wengine wananitolea matusi, wanavimba, kisa wanafanana na Nandy, sijui vipi, unajua ile unaringa, unajua vitu vingine hivi ni vitu vidogo tu. Nandy ni staff, mimi ni mtu wa kawaida. Kwa mtu vile anayekucheki, yani anakwambia hivi hivi, wewe unafanana na Nandy, ambia mimi sifanani na Nandy. We nini wewe usikubali, yani vimba. Mimi naambia mbona vitu vya kawaida tu, mimi bado sijafikia level za Nandy, kwa hiyo siwezi kuvimba. Kwa hiyo inabidi niwe cool kidogo.
Sasa kiwaambiaga sometime bwana unafanana na Nandy na ni kweli wewe unawavimbia watu?
No, siwezi, yani siwezi kabisa, siwezi. Sasa ndavimbaje kati, yani bado kabisa. Hata Nandy yenyewe hanijui navimba vipi. Bora hata ile mtu anachati naye vyema, Nandy yeye mdogo wangu kishakujua nafanana naye, hata yeye mimi pia hanijui.
Okay.
Kwa
By the way pia I think uko Instagram kwenye mitandao ya kijamii na una post kwenye Instagram sometimes. Ukipost kwenye Instagram, IG kule kukoje?
safi tu, mwingine anafanana pacha yake Nandy, mwingine wanamtag, yani hivyo. Sema sio yule ni msanii afu ni star anajulikana.
Okay. So una plan kwa ajili ya kumtafuta Nandy, umwambie bana mimi bana napata shida sana mjini. Watu wananifananisha sana na wewe dadangu.
Yeah, mfikishieni nampenda, anaimba muziki mzuri na wanasema mimi nimefanana naye. Mimi sisemi mimi, ila ni watu wanasema. Kwa mimi siwezi kusema kama nafanana naye au vipi, no. Ila watu wanasema mimi nimefanana na Nandy, inabidi mimi nikubali matokeo ya watu. Kwa hiyo ndo hivyo bro.
Ulianza kuambiwa kipindi gani? Ulivyokuwa mdogo sana au kwenye hii age yako ambayo pia tayari ushakuwa?
Yani hii age ambayo nimekutana na watu tofauti tofauti. Unajua mjini unakutana na watu tofauti tofauti ambao mnapeana deal, mnajuana hivi, maklabu ya kwa unakutana mtu, sister mfana Nandy. Mbia asante, mzuri asante. Kwa hivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana, yani vya kawaida sana.
Kicheka mwenyewe Nandy kabisa.
Jamani Nandy, kweli mimi nafanana na wewe. Basi sawa, mfikishieni, mimi nampenda sana, najua anaimba muziki mzuri. Wengine wananiambia kabisa, wewe unaweza wewe ni hela kabisa, unaweza kufanya, yani unaweza ukatoa hata movie, yani uende ukawa pacha yake Nandy. Mimi nasema jamani, level hizo mimi bado sijafikia, ila Mwenyezi Mungu atakapopanga mbele mambo yote yatakaa sawa. Kwa ndo hivyo.
Okay, so wewe unafanya nini mjini? Kitu gani kinachokuweka sasa mjini?
Mimi bado naishi kwetu, kwa na bado nipo katika chini ya wazazi, kwa nakula kwa wazazi, nalala kwa wazazi. Kwa siwezi kusema kwamba nina kazi mjini, no, sina kazi mjini, ila naishi chini ya familia, bado niko katika familia nyumbani.
Okay, so labda unategemea na wewe kuja kuwa msanii kwa sababu nilivyokuona tu uko na msanii afu unafanana na Nandy na Nandy pia ni msanii. Utegemei maybe kuimba hivi kuwa msanii kama Nandy pacha yako?
Nategemea nina, ila napenda sana kuigiza. Yaani kama ningepata fursa ya kuigiza vizuri, oh nini, hata kuimba pia. Kuimba yani sio kama sijui sana, najua, ila ndio hivyo. Sasa hujapata bado ile fursa ya kuwa na mtu ambaye upo juu. Sawa, nakutana na mastaa na washikaji zangu kama Sister Z, unajua ile. Hivyo so sijapata bado fursa ya kukutana na wasanii wakubwa wakubwa wakanipa support, mdogo wangu imba.
Unajua kuna watu wengine katika maisha yako unakaa nao ila wanakukatisha tamaa, ila bado kweli mimi siwezi hivi. Ila basi kwa kuwa bado sijafikia level za juu, bado niko chini, I mean niko chini sana. Kwa hiyo lazima na mimi niwe wa chini, lazima nikubali, yani nikubali na hali yangu.
Sasa unataka kuigiza na wakati Nandy anaimba, kwa nini usiimbe tu afu mwisho wa siku mnapanda stage pamoja, mnaimba pamoja, unasema ah, mapacha wamepanda kwenye stage pamoja.
Basi nitaimba. Ndio uje raha kuimba uwe na mashabiki, unajua eh? Kwa kama Nandy alianza muziki wake mdogo mdogo alipata mashabiki, na mimi naamini ipo siku nitapata mashabiki.
Nyimbo gani ya Nandy ambayo pia unaipenda ukiwa nyumbani unaisikiliza unasema da bana hapa pacha yangu hapa aliimba ni na enjoy, napenda jinsi ambavyo pacha kaimba.
Kiherere kimenisha, leo nimekuwa simulizi kwa mpenzi wako waninangawe. Zaidi yanisikitisha, eti nimekuwa bubu.
Sauti sasa mamangu, sio ya Nandy ambayo pia sisi tunaijua.
Kweli swala sijui kuimba vizuri, bado sijafikia hizo level za kuimba. Ni hivyo, ni hiyo tu nyimbo ambayo naipenda.
Okay. By the way, mimi natamani sana siku moja ukutane na Nandy akuone jinsi ambavyo mnafanana. Unajua mimi mwenyewe ulivyotokezea nikahisi labda ni Nandy mwenyewe, unajua eh?
Mi pia natamani hivyo, kwa kamfikishia tu kama Nandy nampenda, namuelewa, yani nampenda sana, alafu namuelewa. Alafu ni mtu ule ambaye yani ni mtu ambaye ni demu fulani hivi, yani ana maisha kipekee yake, yani yuko kipekee yake pekee yake. Yani ni demu ambaye ana future na maisha. Anajua nini anafanya. Ushanielewa kwa? Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo lazima mtu kama yule umheshimu, yani hata kumtafuta pia, kumcheka katika DM yake, yani unaogopa. Mimi tu msichana naogopa kumcheka katika DM yake, sijui wao na wengine. Kwa hiyo nampenda, namuelewa, anajua kuimba, yani pacha.
Cha mwisho sasa kwa pacha unamwambiaje kuhusiana na career yake kwenye muziki wake?
Mimi nachomshauri yani ongeze bidii, mimi nampenda sana pacha yangu. Hadi kama nyie mmedhihirisha kwamba ni pacha yangu, basi mimi nampenda sana na nitazidi kumpenda. Kikubwa anijue tu mimi ndo pacha yake. Watu wanasema Nandy mimi ndo pacha yako, ndo ila sijui mwenyewe atalifikiriaje. Kama hadi nyewe muona mimi ni pacha yake, mmehisi kama mimi ni pacha yake, basi niko hivyo, mimi ni pacha yake, ndo hivyo, anijue pia.
Okay, asante sana bwana.
Au kipoa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.